Haleluya, Bwana asifiwe. Kipekee nimshukuru sana, mnaweza mkakaa, Baba Askofu, kwa mzigo ambao Mungu aliuweka. Uliye na vitabu, huyu anataka kitabu. Kwa hiyo uliyeshika hivyo viko vingi basi uonekane. Mimi sina, nimekabidhi kwenu. Haleluya. Hebu punga mkono namna hii. Haleluya. Asubuhi niliwaambia nyuma mwiko hongereni, na jioni ya leo niseme ubaya ubwela hongereni. Haleluya. Ni vizuri bao la mama linazidiana. Punga mkono namna hii. Na nikushukuru pia mwongoza ibada kutoka siku nilipokuona siku ya mwisho, kila mmoja anatamani usije ukagombana nao, basi na sisi tutaendana nao walivyo. Baba Askofu, asante sana wewe pamoja na timu yako kuona kwamba mimi nije niwe mhubiri kwenye mkutano huu mkubwa. Ukubwa wa mkutano sio mamilioni mkutanoni, ni watu wanamjia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hata ningelikuja akaokoka mtoto mmoja, mbingu iwe inafurahi. Kuna wahubiri wakubwa kana akina Reinhard Bonnke, sasa ni marehemu. Mhubiri mmoja alikuwa na hubiri, alafu hakuna aliyeokoka, akaokoka huyo tu. Lakini leo ameleta mamilioni kwa Yesu Kristo aliye hai. Ninyi watu wa Kyela ni watu wema sana, ninawapongeza sana. Itikeni amina basi. Mbona sisikie? Itikeni amina. Nilisema leo tunaomba, si ndio hivyo? Leo nikasema lazima tuombe, lakini kabla tujaomba, ninaomba usikilize neno hili, usikilize neno katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Nenda na mimi, Wafalme wa Pili sura ya 7. Sorry. Wafalme wa Pili sura ya 7. Ninasoma kuanzia mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho, sema kesho, sema kesho, panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi ya Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amekisikibisha kishindo My goodness. Alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo cha magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti, wafalme wa Misri waje kupigana nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi yao au zao. Nisimalize yote. Nataka kuongea juu ya nguvu ya neno. Neno lolote likitamkwa na nabii huwa mahali pale panabadilika. Asante, kuna makofi pale, alafu kuna makofi kwa mchungaji hapa. Maisha yako yanategemea nguvu ya neno unalolisikia. Ukilisikia neno kutoka kwa nabii ambayo hilo neno lina nguvu ndani yake, huwa linatoa majibu ya maisha yako. Huyu Elisha anasimama langoni pa Samaria wakati watu hawa hawana matumaini tena, hawana majibu ya maisha yao. Njaa ni kubwa, watu wanaenda dukani kwenda kuuliza maji ya njiwa. Hivi mwe kujiuliza hivi? Yaani mtu anaenda, yani wale ambao kidogo zipo ndogo, unaingia kwenye ile duka, samani muuza duka, kuna mavi ya njiwa. Unajua tukiongea hivi watu wanaona kama ni kitu kirahisi sana. Mavi ya njiwa shingapi? Lakini wale mabosi wao walikuwa wanakula vichwa vya punda. Njaa ilikuwa mbaya, watu wanafika sehemu hata kula watoto wao. Hali ni mbaya. Leo anakuambia mwanamke, tutakula mtoto wako, tukimaliza tutamla wa kwangu kesho. Haikuwa kitu cha kawaida. Nimejiuliza baba askofu, kwenda dukani unauliza mavi ya njiwa au kula mtoto. Yamepika kwa mza duka kama pale, samani muza duka, leo mavi ya njiwa, mwingine anasema mavi ya kuku, mwingine anasema mavi sijui ya kitu gani. Na hicho wakishanunua wanaenda kupika ili wale. Naongea juu ya nguvu ya neno. Wakiwa watu hawana majibu ya maisha yao, mtumishi wa Bwana Elisha anatokea katikati yao. Alipotokea katikati yao, analeta majibu ambayo dunia nzima imeshindwa kupata majibu. Yeye anaitangazia dunia nzima ya kwamba kesho majira kama haya, kibaba cha unga mzuri, sio sembe, unga mzuri kitauzwa kwa shekeri langoni pa Samaria. Hilo ndio neno la mtumishi wa Bwana, na alipotamka lile neno likafanya kazi, ikawa kama alivyonena. Nimetumwa na Bwana kwenye mji wa Kyela Kati Mikorosheni, ya kwamba yale majira ya kuonewa imetosha. Nimetumwa kutoka Tabora nije tangazo kwenye mji huu, waliokuwa wanalia, waliokuwa wanaona kifo kwenye maisha yao, wanaona mateso, tayari nila zimelegezwa kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu amechukua nafasi yake. Mwamba anatokeza, anasema langoni pa Samaria kipimo cha unga mzuri, sio sembe, sio dona, kipimo cha unga mzuri. Alikuwepo aliyokuwa anatumia akili kuliko roho, akasema hata kama mbingu zingefunguliwa, yani tupande sijui hiyo inaitwa dia ni nini hiyo mbegu ya mahindi tupande leo, yakuwe yaote, tuvune yamekauka, tupeleke kusaga, alafu tulete hapa. Akasema haiwezekani. Nisikilize mtu wa Kyela, Yako mambo kwa akili zako huwezi, yako mambo kwa elimu yako huwezi, yako mambo kwa familia yako huwezi, lakini yote yanawezekana kwa akiaminie kwa Yesu Kristo aliye hai. Yote yanawezekana. Nina ujumbe kwa ajili yako. Pale ambapo umekata tamaa, ninatangaza yasiyowezekana kwa akili yako, yasiyowezekana kwa familia yako, yasiyowezekana kwa mme wako, yasiyowezekana kwa elimu yako, kwa Yesu yote yanawezekana. Anaelewa pige kelele, aseme amina. Nami nasema Kyela haitadharaulika tena katika jina la Yesu aliye hai. Mwenye mwili mmoja aseme amina. Mtu mmoja mwenye mwili aseme amina. Sijui kama unanielewa. Nasema yote yanawezekana. Na tunamwambia shetani ubaya ubwela. Hata kama aliyekuwa amekamata yeye ni mkuu wa anga la mahali hapa, leo anaachia katika jina la Yesu aliye hai. Hujanielewa, ungeitika amina. Nasema leo anaachia. Aachie asiachie? Sijakusikia. Nauliza, shetani achie asiachie? Nasema achie kwa jina la Yesu aliye hai. Ongezeke, magonjwa yakawachie, mateso yakawachie, shida vikawachie, maisha yenu yakabadilike, wala msiitwe maskini tena. Bwana amewajalia neema, umeinuliwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Wewe sio wa kawaida. Ninaongea na mtu aliyedharaulika kama wakoma walikuwa wamedharaulika, lakini wasijue ndani ya wakoma kuna neema ya Mungu ilikuwa imeachiliwa kwa neno la mtumishi wa Mungu Elisha. Ni majira yako mtu wa Kyela. Na leo sitaji nichukue muda mwingi, nataka niombe na wewe ili mambo yabadilike. Kama mlikuwa tumbo lako limekamatwa uzai, tutakapokurudia utakuwa na mapacha kwa jina la Yesu aliye hai. Kama biashara yako ilikuwa haiendi, tukikurudia biashara yako imebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Ubarikiwe mwanangu, Mungu akutendee. Na kama ulikuwa umekataliwa, Bwana anaachilia watu watakao kusaidia ili usonge mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Umelia kwa miaka mingi, umeteseka kwa miaka mingi, umedharaulika kwa miaka mingi. Tumeleta upendo wa Yesu aliye hai. Tumemleta Yesu wa upendo. Anakupenda mwanamke, anakupenda mwanaume, anakupenda kijana, anakupenda binti. Mtu mmoja aseme amina kama ananielewa. Yesu ni wa upendo. Nimemwona, sina hofu naye. Kuna mtu nafunguliwa leo. Asante kwa amina hiyo. Kuna mtu naachiliwa leo. Kama yako madhabahu yalikuwa yamesimama ili kutesa maisha yako, kama yako madhabahu ya familia yako, ya ukoo wako, ya kabila lako, ya bibi yako, ya babu yako, ya mjomba wako, ya shangazi yako, jioni hii ya leo yanakufungua, yanakuachilia kwa jina la Yesu aliye hai. Unaachiliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko wapi ananielewa? Aluka luka, sema amina kwa Yesu. Nasema unaachiliwa, nasema unafunguliwa. Yesu anakuachilia. Aliyekombolewa apige kelele, aseme fire. Sema sitakuwa kama nilivyokuwa. Jiseme, sema sitakuwa kama nilivyokuwa. Kwa mkutano huu Nami ninakutabiria katika jina la Yesu, ninapoondoka hapa hautakuwa kama ulivyokuwa. Bwana amekutengeneza tayari, Bwana ametenda ishara ya wema, Bwana amekukumbuka. Mwenye pumzi apige kelele, aseme amina kwa Yesu aliye hai. Waliofikiri utaendelea kuteseka, haitakuwa hivi. Bwana amekukumbuka, Bwana amekutendea. Nasema Bwana amekukumbuka, Bwana amekutendea. Wewe hutaitwa tena uliyelaaniwa. Wewe ni mtu uliyebarikiwa na Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Nasema ni mtu uliyebarikiwa na Bwana. Hebu waliobarikiwa na Bwana wapunge mkono, waseme Yesu ni Bwana, waseme Yesu ni mfalme, waseme Yesu ni Bwana. Piga kelele, sema Yesu ni Bwana. Umebarikiwa na mbingu. Ninaibariki ardhi hii katika jina la Yesu aliye hai. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, wewe ardhi umebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Umebarikiwa. Leo ninataka nikuombee. Unarudi baada ya mkutano huu, hautasahau maisha yako. Nasema hautasahau maishani mwako. Hata uliyetoka Dar es Salaam hautasahau muujiza unakwenda kutendeka utakapofika kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako. Nadhani kuhakikishie, ninausikia ushuhuda ndani yangu, Yesu atakuwa ametenda tayari. Haujaja kwa bahati mbaya, umeletwa kwa kusudi. Mwangalie aliyebarikiwa mwenzako, ni kulisikia neno. Neno kilisikia vizuri linaleta badiliko kwenye maisha yako. Yuko wapi anayetaka nimwombee leo ili Bwana atende? Sogea hapa. Nilikwambia jana sakiri, sogea hapa. Na ikiwa nilikwambia hivi, ikiwezekana shika sadaka yako leo, tushughulike na kilichokukamata. Na kama unayo utaweka kwenye madhabahu. Sogea hapa. Nataka niombe kwa ajili ya watu. Wachungaji sogeni hapa. Leo na watu ni walevi tu. Kuna wengine mko hapa kwenye familia zenu watu hawaolewi, ni kupewa mimba tu. Kuna wengine mko hapa, inafika sehemu maisha yenu hayaendi. Unashangaa ni mateso, ni magonjwa yasiyoisha, ni madhabahu imejengwa. Leo ninaivunja katika jina la Yesu aliye hai. Huwezi jua hiyo familia iliyoko iliingia kwenye madhabahu gani, maagano gani yanatesa maisha yako. Wengine mko hapa, watoto wenu hawapendi shule, akienda hata akili hazipo, anachojua ni kuchezea katuni. Kuna madhabahu zimekamata ili watu wasisome. Sasa inua mikono yako juu, naomba mkutano mzima sema maneno haya, sema ee Yesu. Naomba maiki nyingine kama baba askofu kwa hapa, nataka tuombe pamoja na wewe. Usifungue hiyo nyingine, niachieni, labda mnampa nyingine. Sema ee Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Kila roho iliyokamata maisha yangu, kila roho iliyokamata familia yangu, kila roho iliyokamata ndoa yangu, kila roho iliyokamata elimu yangu, kila roho iliyokamata kwenye ukoo wetu, katika jina la Yesu aliye hai, ninaivunja kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe adui, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha ya familia yangu, achilia ukoo wangu kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Mimi sio mtu wa hivi nilivyo, mimi nimebarikiwa. Kila roho ya magonjwa kwenye familia yangu ninavikataa katika jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za mateso katika jina la Yesu aliye hai, imetosha katika jina la Yesu.
Naenda kuomba kwa ajili yako, na kama unajua kuomba, nataka uongee na Bwana kwa ajili ya maisha yako, na nitaombea mji wa Kyela. Kuna badiliko litatokea, kuna vitu vitatokea, umoja katika roho utatokea, wokovu utatokea kwenye mji huu. Sema, ee Yesu, nikumbuke sasa ninapokwenda kuomba, mkono wako wenye nguvu ukashuke mahali hapa, nguvu yako ikanitetee, damu yako ya thamani ikanitetee, katika jina la Yesu aliye hai, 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 katika jina la Yesu aliye hai.
Jina kwa jina la Yesu,
Ee Yesu, achilia maisha yangu Bwana, nifungue.
maisha Baba ni adui, achilia maisha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu, waachiliwe kwa jina la Yesu, achiliwe kwa jina la Yesu,
Ee adui, achilia maisha yangu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba na kuomba kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Ninaombea watu hawa, ninaachilia neema kwa ajili ya watu hawa. Ninaomba Bwana kwa ajili ya mji huu wa Mikorosheni hapa Kyela Kati, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, jina la Yesu, funguka, funguka kwa jina la Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, funguka sasa kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia nafsi yako, achia nafsi yako, achia nafsi yako, achia mwili wako, achia maisha yako, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu funguka, kwa jina la Yesu funguka, kwa jina la Yesu funguka.
Achilia watu hawa, achilia mwanamke huyu, achilia mwanaume huyu, achilia binti huyu, achilia kijana huyu, achilia mtoto huyu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Usikae kimya, omba, usikae kimya, omba. Ulioko hapa wewe tamka, tamka neno, tamka neno katika jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia wokovu ndani yako, ninaachilia uponyaji, ninaachilia mguso, ninaachilia kutendewa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Achilia familia hii la Yesu aliye hai. Yesu akuachie huru, Yesu akuachie huru, Yesu akuachie huru, Yesu akufungue, adui akuachie kwa jina la Yesu.
Tunang'oa kila pando, tunang'oa kila pando, pando la adui kwenye maisha yako, tunang'oa kila pando, ng'oa kila pando, pando la uharibifu, pando la mateso, pando la giza, tunavunja madhabahu zako, tunazivunja sanamu zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
Kila madhabahu ya nyumbani kwenu, kila madhabahu ya familia, kila madhabahu ya ukoo, kila madhabahu kwenye ndoa yako, kila madhabahu kwenye familia yako, kila madhabahu kwenye biashara yako, achiliwa katika jina la Yesu aliye hai. Yesu akuachilie, uachiliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sijaona kama naomba.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu achiliwa, kwa jina la Yesu funguka, kwa jina la Yesu funguka, pokea ufahamu, pokea uzima, pokea uhai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea afya njema, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima, uwe mwenye afya njema kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka, pokea ufahamu mpya, pokea akili mpya, pokea uwezo mpya, pokea neema katika jina la Yesu, pokea kufunguliwa, pokea kuona pokea ufahamu
Nimesema utamke neno juu yako. Wasio na watoto wapate watoto, ambao biashara zilikuwa haziendi zikaanza kwenda, waliokuwa wagonjwa wapokee uzima ndani yao, wapokee uzima ndani yao, wapokee uzima ndani yao, wapokee uzima ndani yao, wafunguliwe kwa jina la Yesu, waachiliwe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea kutendewa katika jina la Yesu aliye hai. Funguka katika jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu. Kwenye biashara yako Bwana akupe akili mpya, kwenye masomo yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, pokea neema katika jina. Umesema utabariki kazi ya mikono yetu.
kwa jina la Yesu,
Watu hawa ninawabariki kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pokea afya, pokea baraka, pokea ongezeko,
Ninabariki ardhi hii, ninabariki watu wako, wakafanikiwe, wakatendewe, walio wagonjwa wakaponywe, wenye masikitiko katika jina la Yesu aliye hai.
pokea uzima kwa jina la Yesu.
Yesu akutendee, Yesu akutendee, Yesu akutendee katika jina la Yesu aliye hai.
Yes Lord, yes Lord, kwa jina la Yesu Kristo.
Nilikwambia jana, kama nataka kujiungamanisha na sadaka yako weka hapa madhabahuni, lakini nataka wanaosema mchungaji, tunamtaka Yesu katika maisha yetu. Uombe pamoja na wale wote mliokoka kwenye mkutano huu. Sogeni hapa niombe kwa ajili yenu. Mliokoka wote, naomba unatamani leo niombe kwa ajili yako.
Oh yes Lord, oh yes Lord,
Na wale sasa wahudumu wangu mnaweza mkafanya nao kazi hapa. Nataka niwabariki watu hao.
oh yes.
Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Si mama mchungaji, mama na mchungaji yuko wapi? Leo nitaka nimtambulishe mwenyewe hapa ili mjue baba yenu. Hawapo na mama yenu. Huyu ndio mama yenu.
Nyote mliokuja hapa, na baada tu ya kukuombea hapa, atakuwa na neno la kukusalimia pale ndani. Nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, ulinituma katika mji wa Kyela Mikoroshoni, na hawa ni watoto wako, wamekuja kwako. Tumetamka neno juu yao, tumewabariki, tumewaombea magonjwa, wengine wamefunguliwa na mapepo na majini na magonjwa mbalimbali. Ee Yesu, walinde. Yesu, watukuze. Tamka kubarikiwa kwao katika jina la Yesu aliye hai. Ninawabariki kwa jina lako Yesu, uwalinde na mwovu shetani, na mwovu shetani asiwaguse. Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sasa kama babu una neno tamka.
Amen.
Kabla hawajaenda.
Mtumishi wa Mungu ametuombea. Nataka niulize kama yuko mtu ambaye kwa mara yake ya kwanza amekuja hapa na ulikuja kumpa Bwana Yesu maisha yako, nyosha mkono juu kwa mara ya kwanza. Usiogope, kwa mara ya kwanza. Amen. Kama wote tumekwisha kumpa Bwana Yesu maisha, nitakuwa na maombi maalum pale ndani.